Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji wetu wa Undugu TV ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Jackson Mutinda ambaye tuliweza kuanza hii wiki pamoja naye hapo Jumatatu, na kila asubuhi hakuweza kuchoka, amekuwa pamoja nasi kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Basi mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha ili ukaweze kusongea, ukaweze kubarikiwa wakati ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu anamalizia hii wiki akitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Basi karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na tumalizie pamoja hii wiki na mtumishi wa Mungu. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi hii ya baraka ni asubuhi njema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ametupatia nafasi ya mara tena kuwa mbele zake. Kumbuka si kawaida tunapoamka, kwa hivyo tusichukulie ya kwamba ni jambo la kawaida, bali imegharimu mkono wake wenye nguvu na neema ndiposa tuweze kuwepo. Ni ishara tosha ya kwamba kuna kazi nyingi ambayo imebaki ndiposa tuendelee kuifanya. Na hivyo basi kwenye kipindi hiki cha mahubiri asubuhi ya leo, ningependa tushiriki neno la Bwana kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 19, na tutasoma mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa 12. Na kichwa cha ujumbe wa leo ni kwamba Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatupenda. Kwa hivyo napoangalia, nitaenda kusoma kwa utukufu wa jina lake Mwenyezi Mungu. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua nyinyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayoambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Mstari wa 9 unasema, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini msipande mlima huu, wala msiunguze hata mapambizo yake. Kila mtu atakayeunguza mlima huu bila shaka atauawa. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya uweza wa neno lako. Ni asante ni kwa ajili ya andiko hili ambalo Mfalme li mbele zetu. Hivyo tunaomba kwako Mfalme unene nasi na nguvu zako zitutangulie tunapoenda kufahamu mapenzi yako. Sante Mungu wetu, maana hakika unatupenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Neno la Bwana lina asubuhi hii ya leo nimesema ya kwamba linatufundisha Mungu ambaye anajali watu wake. Na kwa ajili ya jambo hilo tunaona ya kwamba Biblia limetangulia kutuelezea habari ya wana wa Israeli baada ya miezi mitatu, mahali ambapo waliweza kutembea na wakafika katika jangwa la Sinai. Biblia inasema ya kwamba katika lile jangwa lile la Sinai, walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Kutua inamaanisha ya kwamba hawakuendelea na safari, bali walisimama kidogo ama wakapumzika. Kwa hivyo maana sawa ni kwamba walipumzika ili waweze kupata nguvu pia za kupanda katika Sinai, ama waweze kukabili ule mlima. Na tunaona ya kwamba katika kupumzika kwao, Musa akapanda katika ule mlima, na akiwa pale Bwana akamwita na akamwambia, nyumba ya Yakobo, ama utawaambia, akawapatia ujumbe wa Waisraeli wa nyumba ya Yakobo, kuwaonyesha ya kwamba amewaongoza katika sehemu nyingi, amewaokoa mambo yale ambayo ameweza kuwatendea, amewabeba katika mabawa ya tai. Yaani inaonyesha ya kwamba aliwachukua kiasi ya kwamba hakuna handui hata jambo mbaya lingeweza kuwapata. Na katika mambo hayo yote ambayo yalitendeka katika maisha yao, basi Bwana anawakumbusha, na hivyo basi anawakumbusha akiwa na kusudi. Na hivyo basi anasema ya kwamba sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, mstari wa 5, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila. Yaani watakuwa watu wenye harufu nzuri, watu wa kupendeza, watu ambao ni wa kutamanika. Yaani watakuwa manukato, watakuwa sadaka ambayo imekubalika mbele zake ikiwa watatii. Na hivyo basi Biblia inasema ya kwamba na Musa akachukua ule ujumbe na akaenda akaita wazee wa Israeli na akawapasha ujumbe ule ambao Bwana amenena nao. Na alipowapatia ujumbe ule, Biblia inasema ya kwamba watu wakasikiliza vizuri maneno ambayo Bwana amenena kwao, na akaweza kuwarudishia. Wakaweza kunena na Musa tena, na wakamwambia, enenda ukamwambia Bwana hayo ambayo amesema, hivyo ambavyo amesema, na sisi tutakubali na tutatii. Na hivyo basi ikawa ni furaha sana kwa Musa kurejesha ule ujumbe kwa Mungu, kumwambia ya kwamba watu wamekubali, Waisraeli wamekubali na wamesema ya kwamba hivyo ambavyo umesema ututii, hivyo ndivyo tutafanya na tutatii. Na tutakapokuwa tunatii, tutatii kwa sababu ni sauti yako. Kwa hivyo wakakubaliana na sauti ya Mungu, na Bwana akatoka na akaenda kwa Musa akatoka akaenda kwa Bwana na akamwambia Bwana, hivyo ujumbe ambao umenituma nipeleke na mimi nimeufikisha, na watu wamesema ya kwamba ujumbe wako wameupokea na hivyo watatenda vile ambavyo umesema. Na hivyo basi naye Mungu akanena na Musa na akamwambia, basi kwa sababu wamesema, nami nitashuka ili ninene na wewe wakisikia. Na hivyo ndivyo tumesoma. Ukiangalia, Mungu ametumana kwetu kwa njia nyingi. Ametumana kwetu kwa mambo, kwa ishara. Tunaona mambo ambayo si ya kawaida yanatokea kwa njia ya kutuelimisha, kutuzungumzia. Mambo mengi anatuonyesha ya kwamba amekasirika, mara nyingine anatuonyesha vile amefurahia. Lakini wana wa Israeli walipopewa ile habari wakasema watatii, na Mungu akapendezwa. Mpendwa mtazamaji, unajua ya kwamba wakati unapokea ujumbe wa Mungu na kuutii na kutembea katika huo ujumbe, Mungu anatabasamu. Na tunaona ya kwamba alitabasamu mpaka akasema, na mimi nitashuka mpaka niongee na wewe watu wakisikia. Na hivyo Musa akawaagiza wale watu na waweze kujiandaa ili waweze kumngoja Bwana. Na kwa siku tatu tunaona ya kwamba waliishi katika hali ya kujitakasa. Unaposoma kuendelea pale mbele, ndiposa waweze kukutana na Mungu. Unajua, katika hali ya kujitakasa tunakutana na Mungu. Katika hali ya kujitakasa tunakubalika kwa Mungu. Mungu hawezi akatembelea mwenye dhambi. Mungu hawezi akatembelea mtu ambaye amejichafua. Lazima tujiweke katika hali sawa ili huyu Bwana atunenee na atutendee. Mungu amezungumza vya kutosha, lakini kwa sababu ya kukataa sauti yake, ndiyo maana unaona kila wakati hata tumeachilia katika madhabahu ya Bwana, wanasiasa wameichafua. Hatujui ya kwamba madhabahu ya Bwana inastahili kuwa safi. Wanaongea vile wanataka. Ukiangalia government ime overpower church, kwa sababu hakuna watu ambao wanaweza kuface president na kumwambia. Na ndio maana unaona Mungu hawezi akashuka. Instead, taifa linaendelea kuingia katika punishment. Ni kina nani watasimama vile Musa ambavyo alisimama? Unaweza pia simama wewe kama mwakilishi wa familia yako, kama mwakilishi wa watu wako, mwakilishi wa watoto wako. Unaweza kuwaitishia neema vile Musa alisimama na akawa anapeleka ujumbe huu. Na maana Mungu ni wa huruma, alisema ya kwamba na hivyo vile mmesema, na mimi nitashuka na nitaishi pamoja nanyi, nitanena mkiwa mnasikia. Na ili muamini Musa, Mungu anatengeneza njia zake watu wa kuamini. Mungu anatengeneza njia zake watu waamini ujumbe. Mungu anatengeneza njia zake, japokuwa wengine wanapeleka ujumbe. Tumeona sarakasi nyingi za kila aina, watu wakisema nimetumwa na Mungu. Juzi tumeona wengine wakisema wametumwa na Mungu, wapeleke habari za kila aina, lakini ujumbe wa Mungu hauna kizuizi. Ujumbe wa Mungu unapotoka na unapoenda, hakika Mungu anatengeneza njia pia ya kufika mahali ambao unaenda. Na ndio maana tunaona ya kwamba anasema, na nitakuja nizungumze na Musa, watu wake wakisikia, ili waweze kukubali pia. Musa ndiye amefanya nini? Musa ndiye ama Mungu ndiye anamtumia Musa. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni vizuri tunaposikia sauti ya Bwana tuipokee, maana kuipokea kuna kuhurumiwa, kuna kutendewa. Huyu Mungu ni wa maajabu na anatupenda. Tunaposikia sauti yake tunatenda mapenzi yake. Tunapotenda mapenzi yake tunabarikiwa. Na katika hayo jina la Bwana litazidi kusimama katika familia, katika nchi na katika kila sehemu, hata katika kazi Bwana atakutendea. Bwana atubariki na alibariki neno lake, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Ni asante ni kwa ajili ya neno lako. Bariki mtazamaji na unibariki. Tembea nasi katika yote na neno lako liwe pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Mungu wetu ni wa huruma. Haijalishi ni nini ambalo tumeweza kutenda kama binadamu, tukaweza kutenda kama hata taifa, haijalishi ni nini, lakini Mungu wetu ni wa huruma. Mungu wetu ni wa kusamehe. Tukiweza kwenda mbele zake na moyo wa kutubu, Mungu huwa anasikia. Mungu huwa anatuhurumia kwa sababu sisi ni watoto wake, na akituhurumia ataweza kutusamehe, ataweza kutusafi, maana yuko pamoja nasi na huwa anatujali kama watoto wake. Kile ambacho huwa anaangalia ni moyo wa aina gani ambao tumeweza kwenda mbele zake nao. Tumeweza kwenda mbele zake tukiwa na nini? Tumeweza kwenda mbele zake roho zetu zikiwa namna gani? Tuweze kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, tumuombe msamaha na ataweza kutuhurumia na ataweza kutubariki. Basi wakati huu ambapo ninajua unajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi, nikiamini na kujua ya kwamba baraka za mwanzo mwanzo asubuhi ya leo umeweza kuzipokea. Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu ambalo umekuwa ukitubariki nalo kila asubuhi wiki yote kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Pia nawe tunakuombea Mwenyezi Mungu akubariki na endelee na kukuongezea mengi. Mtazamaji wetu, tumeshukuru maana hata nawe umeweza kuwa ni wa baraka kwetu. Endelea na kubarikiwa, endelea na kuwa pamoja nasi, hata nasi endelea na kutuombea na kuombea hiki kipindi, maana kimekuwa ni cha baraka kwa watu wengi. Barikiwa na neema ya Mungu ikutoshe. Bye bye.